Asante kwa kutufuatilia katika chaneli yetu. Usisahau kusubscribe ili usipitwe na video zingine zinazokuja.
Chai ya kijani ni aina ya chai ambayo huandaliwa kwa kutumia majani ya chai ambayo yamechumwa moja kwa moja kutoka kwenye mti wa chai kabla ya kuchakatwa kiwandani. Asili ya chai ya kijani ni nchi ya China. Licha ya kutumiwa kama kinywaji, pia chai ya kijani imeonekana kuwa na virutubisho vingi muhimu kwa afya kuliko chai ya kawaida nyeusi. Chai ya kijani imetajwa na wataalamu mbalimbali kuwa ni moja kati ya vinywaji vyenye faida nyingi za kiafya. Katika video hii tuzifahamu faida mbalimbali za kiafya ambazo mtu anaweza kuzipata kwa kunywa chai ya kijani. Husaidia kuimarisha afya ya ubongo. Chai ya kijani ina virutubisho muhimu kwa afya ya ubongo, virutubisho ambavyo husaidia kuchangamsha ubongo. Pia virutubisho kwenye chai ya kijani vinasaidia kumwondolea mtu wasiwasi, vinasaidia kumpa mtu mudi nzuri, kuongeza umakini na kuongeza uwezo wa kutunza kumbukumbu. Watu wengi waliojaribisha kutumia chai ya kijani na kahawa walisema chai ya kijani imewapa nguvu na kuongeza ufanisi wao wa kazi kuliko kahawa. Inachochea uyeyushaji wa mafuta mwilini. Kama unapanga kupunguza uzito, basi hakikisha kwenye mlo wako wa siku usikose kunywa chai ya kijani. Baadhi ya tafiti zimeonyesha kuwa chai ya kijani ina uwezo wa kuongeza uyeyushaji wa mafuta mwilini. Husaidia kupunguza hatari ya kupata saratani. Mkusanyiko wa sumu ndani ya mwili unaweza kusababisha magonjwa ya muda mrefu kama vile saratani. Chai ya kijani ina viondoa sumu mbalimbali ambavyo vinasaidia kuondoa sumu ndani ya mwili. Tafiti mbalimbali zimeonyesha kuna mahusiano kati ya virutubisho vya chai ya kijani na kupunguza hatari ya kupata saratani sehemu mbalimbali mwilini. Saratani ya matiti, saratani ya tezi dume na saratani ya utumbo mpana ni baadhi ya saratani ambazo zinaweza kuzuilika kwa unywaji wa chai ya kijani. Husaidia kuzuia ubongo kuzeeka. Kwa watu waliokula chumvi nyingi husumbuliwa na matatizo ya uzeeni kama vile kupoteza kumbukumbu na tatizo la kutetemeka ambayo yanasababishwa na kuzeeka kwa ubongo. Unywaji wa chai ya kijani unasaidia kuukinga ubongo usizeeke na kumkinga mzee na matatizo hayo ya uzeeni. Husaidia kupunguza harufu mbaya mdomoni. Virutubisho kwenye chai ya kijani pia vinasaidia kuimarisha afya ya kinywa. Virutubisho hivyo huzuia ukuaji wa bakteria kinywani, hasa bakteria wanaosababisha ukungu kwenye meno na kuoza meno. Kinga dhidi ya kisukari aina ya pili. Utafiti uliofanyika nchini Japan kwa watu waliokuwa wanatumia chai ya kijani mara kwa mara walionekana kupunguza asilimia 42 ya hatari ya kupata kisukari aina ya pili. Na tafiti zimeonyesha chai ya kijani inasaidia kuimarisha utendaji kazi wa homoni ya insulin pamoja na kupunguza kiwango cha sukari kwenye damu. Kinga dhidi ya magonjwa ya moyo. Tafiti zimeonyesha kuwa chai ya kijani inaweza kusaidia kuondoa vihatarishi vya magonjwa ya moyo kama vile mafuta mabaya ya cholesterol ambayo yanaweza kuganda kwenye mishipa ya damu. Chai ya kijani inaweza kuondoa mafuta hayo, kuifanya damu kupita kwa wepesi kwenye mishipa ya damu na bila kuleta shida kwenye moyo. Husaidia kupunguza uvimbe kwenye kizazi. Tafiti zimeonyesha kuwa unywaji wa chai ya kijani kwa wanawake inaweza kusaidia kupunguza ukubwa au idadi ya vimbe kwenye kizazi kama ana tatizo hilo.
Mchaichai ni aina ya majani ambayo hustawi vizuri katika misimu yote ya mwaka. Majani haya huota katika lundo mpaka kufikia urefu wa mita 1 kwenda juu. Harufu yake ni nzuri na pia ya kuvutia. Mbali na kutumiwa kama kiungo cha chai, pia mchaichai una faida kadhaa kwa afya zetu kama ifuatavyo. Mchaichai unaondoa mafuta mabaya mwilini ambayo yanaweza kukusababishia matatizo mbalimbali ndani ya mwili kama vile shinikizo la damu na magonjwa ya moyo. Pia mchaichai ni kinga dhidi ya saratani. Mchaichai unadhibiti vimelea visababishavyo magonjwa mbalimbali kama vile bakteria aina ya Helicobacter pylori ambao husababisha vidonda vya tumbo. Tafiti zinaonyesha kuwa kutumia chai ya mchaichai kunasaidia kukupa usingizi mzuri kama una tatizo la kukosa usingizi. Mchaichai unaweza kutumia kama tiba ya kifua na mafua.
Pia mchaichai ni tiba ya homa. Mchaichai ni tiba ya magonjwa mbalimbali ya kuambukiza kama vile magonjwa ya ngozi, fungus pamoja na UTI au mkojo mchafu. Mchaichai unapunguza maumivu sehemu mbalimbali za mwili. Mchaichai unaondoa uchovu na misongo ya mawazo. Mchaichai pia unaweza kuutumia kama tiba ya kisukari. Unaimarisha kinga ya mwili. Ni tiba ya tatizo la kujaa maji miguu au sehemu mbalimbali za mwili. Mchaichai unasaidia kupunguza uzito hasa kuyeyusha mafuta ya tumboni au kitambi. Unaondoa harufu mbaya ya mwili. Pia unaimarisha afya ya ngozi hasa kwa ngozi zenye mafuta. Njia rahisi na ya pekee ya kutumia mchaichai ni katika chai. Unaweza kutumia akiwa kama majani mabichi au yakiwa yamekaushwa. Mchaichai uliokaushwa unaweza kuusaga au kuupondaponda na kutumia kama majani ya chai ya kawaida. Pia unaweza kuchanganya na viungo vingine kama vile mdalasini, tangawizi, iliki na kadhalika.
Kama una swali au una chochote ambacho ungependa kufahamu kuhusu sayansi ya vitu mbalimbali, usisite kuniandikia kwenye comment hapo chini nami nitahakikisha unakifahamu. Asante kwa kuichagua chaneli yetu. Kama bado hujasubscribe, subscribe ili usipitwe na video zingine.